Constable.
Unajiuliza maswali mpaka unachanganyikiwa peke yako, unabaki tu hapana, mimi sita nyamaza hata siku moja, sitakaa ninyamaze. Na watu ambao wanaongea kwa ajili ya haki, si wote kwamba ndo wameuliwa ndugu zao, hapana, lakini ni yale mauaji yaliyofanyika ndani ya nchi. Na ndio maana sasa hivi mnaona vizuizi, vikwazo, masharti yanakuja kwa sababu ya Mei 29. Lakini hii serikali ya Samia haitaki kuongelea hiki kitu. Inazidi tu, mara tunaunda tume ya kuchunguza watu waliofanya vurugu. Usiseme vurugu, sema mauaji, kwa sababu vurugu kama vurugu hazikuwagi na mauaji. Vurugu hazikuwagi na mauaji. Watu wanaendaga huko mpilani wanafanya vurugu, wanatupa viti, hakuna mauaji, hizo ndo vurugu. Lakini hii ya Mei 29, 30, 31 yalikuwa ni mauaji ya maelfu ya Watanzania. Lakini hawataki kuongea. Hiki kitu pia kinaumiza, kinaumiza mno, kinaumiza mno. Ukiona rais anatoka huko anashindwa kuongea kwamba tatizo ni hili hapa, tatizo linaonekana, eti analipita tatizo, wote wana CCM wote wanapita tatizo, wanaenda mbele. Kwa nini msibaki kwenye hili tatizo ili kuokoa hiyo nchi? Kwa nini msije kuongea ili mponye roho za wananchi? Watanganyika wengi wana maumivu, na wakiongea mnazidi kuwateka, mnazidi kuwaumiza zaidi. Mnategemea eti kwamba sisi tukubali tu kwamba tupelekwe pelekwe tu hivyo mnavyotaka nyinyi? Hapana. Watanzania sasa hivi hatuko hivyo, hatuko hivyo kabisa, tumeamka. Wanataka watupeleke kwamba kwa kuwa sisi tumeshaua na sisi ndo tunamiliki majeshi, sisi ndo tunamiliki kila kitu, basi nendeni mfate amri zetu vile tunataka. Mtu atakayetokeza mbele akiongea hiki tutamuua. Mtu atakayefanya hivi tunamteka. Mtu atakayeongea tunampoteza. Wanazidi kuleta hofu ndani ya nchi, wanazidi kuleta kutokuelewana ndani ya nchi, alafu bado wanasingizia eti ni sisi wananchi, wakati wao ndo wanafanya hivi vitu, wao ndo wana uamuzi, wao ndo wana mamlaka ya kuponya nchi na wao ndo wana mamlaka ya kudidimiza hii nchi. Sasa wao wamechagua upande wa kuididimiza Tanganyika na sio kuiponya. Ndugu zangu, kama ingekuwa ni watu ambao wana uzalendo wa nchi yao, hawa watu tusingefika hapa tulipo, wala huyo Samia asingeapishwa huko machochoroni, asingeapishwa kabisa hawa watu kama wangekuwa na uzalendo na nchi yao. Ila kwa sababu wao wanajali maslahi yao binafsi, ndio maana wanafanya hivi vitu wanavyovifanya. Ndugu zangu, tuendelee kumfollow Mr. Peace, yuko hapa chini, ni mwenzetu amebaniwa akaunti yake. Tuendelee kumfollow sana sana sana. Kwa sometime ndugu zangu, mnaweza mkakaa tu mkafikiria, oh, kwa nini tuko hapa, shida ni nini? Wengine wanaenda mbali, wanasema sijui wanaharakati hawapendi amani, eti wanaharakati wachochezi, wanaharakati wanavunja amani. Hapana, nyinyi ndo mlivunja amani Mei 29 mlivyoua watu. Hilo ndo tatizo, hilo ndo tatizo ndugu zangu, na kila Mtanzania analijua hili, mpaka mataifa ya nje yanajua tatizo ni mauaji. Ndugu zangu, hatupewi vikwazo eti kwa sababu wanaharakati wanaongea mtandaoni. Kila nchi na wanaharakati na kila nchi inakosoa uongozi uliopo ndani ya hiyo nchi. Kila nchi ya dunia nzima ina wanaharakati na hakuna kiongozi anakaaga madarakani akashinda kukosa mpinzani, hata kama akiwa ni mwananchi au ni mwanachama, lazima. Huko nyuma tumekuwa na marais wangapi? Kwani wanaharakati walikuwa hawaongei? Walikuwa hawapingi? Walikuwa wanapinga, walikuwa wanaongea.
Vibaya, vizuri, vyote walikuwa wanaviongea, lakini hatujawahi kuwekewa sanction, hatujawahi kunyimwa misaada, hatujawahi hata kuwekwa kwenye hii rekodi kwamba hatujawahi kuwekwa kwenye hii rekodi ya nchi. Yani sasa hivi Tanzania imeshika namba 2 kwa nchi ambazo hazina uhuru wa wananchi wa kuongea. Hatujawahi. Sisi tulikuwa ni watu ambao tuna amani, lakini ukosoaji ulikuwepo ndani ya nchi. Ni nini ambacho kimefanya mpaka sasa hivi tumefikia hapa? Ni mauaji. Ni mauaji, na ndio maana tunaongea kwa sababu ya mauaji, ndugu zangu. Hatuongei kwa sababu eti kwamba tumeibiwa kura, tumeibiwa sijui nini. Hapana, tunaongea kwa sababu ya mauaji yaliyofanyika ndani ya Tanganyika. Na baada ya mauaji yale hakuna kitu kinachowajibishwa mpaka leo. Yaani mtu amekuja kuniulia mwanangu, alafu stili huyo mtu bado hajachukuliwa hatua yeyote. Hata ile pole bado sijapewa. Mtoto wangu kauliwa au kaka yangu mimi ameuliwa, hakuna mtu ambaye anawajibishwa, hakuna mtu ambaye anakuja hata kunipa pole. Zaidi mtu anakusimanga hivi, wewe hebu vaa iko kiatu, vaa kiatu cha hao watu ambao wameuliwa ndugu zao. Vaeni hivyo viatu vya hawa watu, inzeni mfili vile wanafili wao sasa hivi. Wanaona kimama anaenda Zanzibar anaongea hiki, anatoka huko anaongea hiki, anatoka huko anaongea hiki. Lakini tatizo, kwa nini huliongei? Tatizo la haya yote, kwa nini huliongei? Wao kazi kuomba maridhiano. Maridhiano ya nini? Mbona mwanzo ukosoaji wa kisiasa ulikuwepo? Mbona hamkuwa mnaomba maridhiano? Haya maridhiano yametoka wapi? Hata wewe Mtanganyika wa kawaida tu unaweza ukafikiria iko kitu. Unaweza ukafikiria iko kitu kwamba hawa mbona wanaomba maridhiano? Wanaridhiana kwa sababu ipi? Ni kitu gani kinachowafanya waridhiane? Tatizo ni lipi? Unaweza ukafikiria ni vitu ambavyo ni simple kwamba mauaji ndio yanafanya waombe maridhiano. Ukiangalia upande wa pili, hawa watu wanaotaka waingie nao maridhiano waliwaomba before hata ya Mo 29. Waliomba maridhiano kwamba uchaguzi huu tunaona sio, hauna haki wala si huru, tuingieni kwenye maridhiano kabla ya uchaguzi. Lakini waligoma. Eti sasa hivi baada ya wao kuua wanataka maridhiano. Umeshaniulia ndugu yangu wewe, kwa nini nije kuridhiana na wewe hali ya kuwa hujamtafuta hata yule aloniulia ndugu yangu? Wewe umeniulia ndugu yangu, unakuja unaniomba maridhiano. Before uwe ndugu yangu, mimi nilikuomba ndugu yangu, tupatane kwanza, tupatane kwa sababu hali iliyopo sio nzuri. Hebu tupatane kwanza, badala ya kwenda kwenye hiki kitu ambacho tunataka tukakifanye kwa pamoja. Tukae chini. Ukakataa, tukakuacha. Yani mimi nakuacha kwamba okay, kwa kuwa umekataa ni sawa. Umekuja umeniulia ndugu yangu. Baada ya kuniulia ndugu yangu hujanipa hata pole, hujanipa chochote, haujakiri kwamba kweli ni wewe ndiye uliyeua. Hali ya kuwa najua kabisa wewe ndo muuaji, hujakiri kwamba mimi ndo niliyeua, naomba unisamehe. Hujakiri iko kitu, unataka eti njoo tuliziane. Hiko kitu hakipo. Hiko kitu hakipo. Mtaona nchi ikiendelea kupewa hizi sanction kila siku. Na sisi tumeshakubali tutateseka hivyo hivyo. Tuendelee kuteseka hivyo wananchi wote, kwa sababu wananchi pia sisi bado hatujawa na ule umoja. Bado hatujawa na umoja. Kuna wengine wako upande wa wauaji, kuna wengine tupo upande wa haki. Bado hatujawa umoja kupigania hizi haki za hao watu waliouliwa Mei 29, kwa sababu ndo chanzo kikubwa, ndo tatizo liloingia ndani ya nchi, na ni kwa mara ya kwanza. Kwa bado hatujawa na umoja. Inapaswa tushikamane sasa hivi kwa pamoja.
Na tushikamane kwa ajili ya kuiokoa Tanganyika tu, kwa sababu ile ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Hatuna nchi nyingine kabisa. Sisi ni wananchi ambao tunatafuta kesho yetu, kesho yetu ya sisi na familia zetu. Hatuko hapa kwa ajili ya kitu chochote, tunahitaji haki, tunahitaji tuishi kwa uhuru. Eti leo hii mtu yani sometime unafeel mpaka kulia, unaona vile Watanganyika wanavyoteseka. Imagine mtu anapotea tu njia, anakamatwa na polisi ambayo huyo polisi ni Mtanzania mwenzie, anamtesa mpaka anamuua. Ni kitu gani kimeingia ndani ya Tanganyika? Sijui. 'Cause, yani unasikiliza story, unasikiliza hii story ya hao vijana wa Arusha mpaka unawaza kwamba ni kitu gani kimeingia ndani ya Tanganyika? Kwa nini polisi wamekuwa ni watu wakatili sana? Wamekuwa ni watu ambao ni wakatili kiasi kwamba hawawezi hata kukupa nafasi ya kujitetea. Wanakutesa, wanakuua, they don't care. Ni kama sio Watanganyika, ni kama sio binadamu. Unapata wapi wewe Mtanganyika? Wewe askari, hata kama una mamlaka, unatoa wapi nguvu ya kumuua mwenzio? Unatoa wapi nguvu ya kumtesa Mtanganyika mwenzio ambaye anaongea Kiswahili kama wewe, anakuomba kwamba mimi nimepotea tu, nilikuwa naendekea sehemu fulani, lakini unamuona eti ni mtu ambaye ni mbaya kwako, unaamua umtese, umuue. And then what? Unapata nini? Unapata nini baada ya kuua mwenzio? Unapata nini? Okay, vijana wamefariki, okay. Wewe askari uliofanya hiki kitu umepata nini? Ni kitu gani? Hujaongezwa cheo, eh? Hujaongezwa mshahara, hujafanywa chochote, lakini umetoa uhai wa mtu, umetoa kichwa cha familia. Pengine walikuwa ni baba wa watoto, walikuwa ni tegemezi ndani ya familia zao. Unaua bila kujali kabisa. Unakamata Mtanganyika mwenzio anaongea Kiswahili kama wewe. Yaani hakuna kitu ambacho kinaumiza kama uone Mtanganyika mwenzio anakutesa. Ni kama mtu ambaye ni mtu baki, mtu ambaye hujui kwamba wewe bwana, mimi sikujui bwana, unatokea wapi? Eh? Mtanganyika mwenzio na anakwambia kabisa, mimi hapa tumekosea tu njia, tulikuwa tunaelekea hivi, lakini tumejikuta tuko hapa. Hata kama hilo eneo halihitaji kuingiliwa na watu, hakuhitajiki watu pale ndani, hawakupaswa wale vijana wauliwe, walipaswa wale vijana warudishwe, kwamba rudini, msirudie tena. Huo ndo utu na huo ndo Utanganyika ambao tuko nao. Lakini sasa hivi sisi kwa sisi tumeingiwa chuki, tumeingiwa kitu shetani, na shetani huyo alotuingia sisi Watanganyika ni shetani wa kuua, ni shetani wa kuua. Kuna huyu Israeli mtoa roho, ndo huyo aliyepo ndani ya Tanganyika. Israeli mtoa roho ndo ameingia hawa maaskari wote wote, amewaingia. Wakikutana na wewe popote, ndugu yangu Mtanganyika, wakikutana na wewe popote, uko wewe na wao, ujue wewe ukitoka pale, kama haujafirwa, kama haujabakwa, basi wewe utatoka pale ukiwa maiti kabisa. Yaani utatoka pale ukiwa maiti. Ukikutana na polisi popote, wasipokufanyia hivi vitu vitatu, ndugu zangu, basi watakuua kabisa. Kwa yani inatisha, nchi inatisha mno. Askari ambao ndo ni watu walinzi wa wananchi na mali zake, lakini wamekuwa ni watu ambao ni wauaji wa wananchi na vitu vyao. Wamegeuka, wamekuwa ni vice versa.
Yaani wananchi ambao polisi ambao tulikuwa tunawaita ni wananchi, ni polisi wa kulinda haki za wananchi na mali zao. Sorry guys, napigiwa simu.
Karibu Mwananchi Huru. Asante sana Saudia kwa mchango mzuri, nondo za maana kabisa ambazo zinagusa uhalisia wa maisha tunayoyapitia katika taifa letu. Mapito ni magumu sana, tujiulize wananchi wa Tanganyika, kama leo Mtanganyika mwenzetu anauawa kwa ajili ya kukosea njia, badala ya kuelekezwa anauawa. Turudi kwenye swali kwamba kwa nini hawa watu wao kama wao wanaingiza watu katika hifadhi na wale watu wanaenda wanaua wanyama, wanaua tembo, wanaua nyati, wanaua swala, wanaua farasi, wanaua kila aina ya mnyama porini, na wanabeba pembe, wanabeba meno, wanabeba nyama, wanabeba ngozi, wanaondoka nazo, wanapeleka katika mataifa yao. Wanasafirisha wanyama kutoka katika hifadhi kinyume cha taratibu na sheria, wanawahamisha katika hifadhi, wanapeleka wanakotaka, na hawajawahi kuhojiwa swali wala kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini leo Mtanganyika mwenye haki na hizo rasilimali ambazo wao wamesimama pale kwa ajili ya kuzilinda, anakosea njia, badala ya kumpa maelekezo wanachukua jukumu la kumuua. Je, ndugu zangu, tumechagua kuwa kina nani? Tumechagua kukaa upande upi? Tumechagua tuendelee kukaa kimya, tutulie majumbani, tujifungie ndani, ndugu zetu wazidi kuuawa? Lakini je, wakati wewe na mimi tumechagua kukaa ndani, tuna uhakika gani kama tutaendelea kuwa salama? Hakuna aliye salama. Leo wamefikiwa wale ndugu zetu ambao na wao hawakutarajia siku moja wangeuawa. Huenda labda hata tulipokuwa tukizungumza katika hizi platform walikuwa wanaona ah, haya nayo yanaongea nini? Wanaona kama ni ujinga tu, lakini leo wamefikiwa, wameuawa. Kosa kubwa ni kukosea njia, imekuwa kosa la jinai, wameuawa. Adhabu imekuwa ni kuuawa. Yaani sasa hivi hakuna sheria ambayo mimi ninapokosea ninaweza nikasikilizwa kwa kufuata mujibu wa sheria kwamba nimekosea, ninarekebishwaje? Hakuna sheria sasa hivi, sheria ni kuua. Yaani sasa hivi hakuna mahakama, hakuna polisi, sheria ni kuuawa. Ukihisi tu umekosea chochote, wewe ujue kifo kimekufikia tayari. Sasa hizi hali lazima tuungane, tuamue, tufanye jambo kwa ajili ya kuhakikisha kuwa hili taifa tunalikomboa. Kila siku mi nasema ndugu zangu, haiwezekani leo mtu anatekwa. David Nkindikwa ametekwa na watu ambao serikali ilitoa taarifa inatuambia ni watu wasiojulikana, tukasema sawa, lakini mwisho wa siku tunakuja kufuatilia kiundani, unakuja kushangaa wale wale waliotoa taarifa kuwa ni watu wasiojulikana, baada ya muda kidogo wao wenyewe wanatutolea taarifa, tena zinatoka wanasema ile pingu ambayo amefungwa nayo David Nkindikwa wanahitaji ile ni pingu yao, wanahitaji kwenda kuichukua. Tujiulize maswali, unatekwa na watu wasiojulikana, baadaye pingu ambayo imetumika kukuteka na kukufunga inaonekana hii pingu wenye nayo, wamiliki wa hiyo pingu ni wale wenye mamlaka na vyombo vya dola. Je, hiki kitu unaweza ukakielewa vizuri kweli? Tutekwe na wasiojulikana, lakini mwisho wa siku pingu ni za kwenu nyinyi, watumishi wa umma, vyombo vya dola ndo wenye pingu. Sasa hii mifumo ni mpaka lini ndugu zangu? Lazima tujiulize, tuamke, tutoke usingizini. Taifa hili linahitaji ukombozi. Tunapoendelea kukaa kimya, tunazidi kuuawa na mwisho wa siku mimi na wewe pia tutafikiwa. Hakuna aliye salama katika hili taifa ndugu zangu, lazima tuamke, tulikomboe taifa letu. Ni hayo, tunaomba nimrudishie maiki ndugu yangu Sabliz kama bado anaendelea, na kama bado atakuwa yupo kwenye simu, tamuomba mwananchi huru pia anaweza akawasha maiki wakati tunamsubiri Rais Sabliz ili tuweze kuendelea. Asanteni sana, tunaweza tukaendelea.
Okay, mi nachokiona bana ni tuungane, yaani sisi kama Watanganyika wapigania haki tunatakiwa kuwa kitu kimoja, yaani tusio watu wa ukipewa leo 10,000 unasahau kesho utaihitaji tena hiyo 10,000. Yaani ukipewa leo 10,000 unajua utakula leo, kesho haipo. Hapana, hatutaki kuishi hayo maisha, yaani hatutaki kuishi kwenye huo mfumo. Inatakiwa tujue sisi ni nani, tunatakiwa kuishi maisha gani, tuko kwenye nchi yetu, kwa nini tuishi bila amani?
Yaani unatembea usiku, ukiona gari inakufuatilia au imesimama unaanza kukimbia. Kwa nini tuishi hivyo? Kwa nini tuishi kwenye maisha ya wasiwasi kwenye nchi yetu sisi wenyewe? Hatuwezi kuishi hivyo. Tunawezaje kuikataa hiyo hali? Ni kuungana, tunatakiwa kuungana. Mwenye nguvu na asiyekuwa na nguvu wakiungana huwa wanakuwa na nguvu. Sasa hivi mwenye pesa anaungana na mwenye pesa kumnyonya nani? Maskini. Lakini sisi maskini, kwa nini tusiungane kuwakataa wenye pesa, wenye mamlaka eh? Pale Ikulu wanakaa watu wangapi? Anakaa mtu mmoja, anazungukwa na vyombo vya ulinzi vingapi? Watu hawafiki hata ya 300,000. Tupo watu milioni 60. Hatufanye basi milioni 1 ni government, au wengine wote ni wananchi, milioni 59. Au wanatushinda, hatufanye basi milioni 10 ni CCM na UVCCM. Watu laki elfu ngapi, milioni 40 tunashindwa kuwatoa watu. Tukiongea kwa mfano live kama hizi tunaweza tukawa tunaongea, kuna vingine vimekaa hapa UVCCM vimetulia vinasubiria virekodi hizi live viende huko unaona nilikuwa chini pale nasikiliza wapewe 10,000 10,000 zao warudishe njaa nyumbani. Wako hapa wanatuchora tu hapo. Tupo watu karibia 60, wapo UVCCM kama 10 hapa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuishi kwenye mfumo wa uoga. Umezaliwa siku moja utakufa siku moja. Haiwezekani watu wanateswa, wanauawa, afu serikali haramu iko imekaa kimya, ikija inatoa matamko. Haka kawaziri kaliko pachiko waziri wa mambo ya ndani kakija kanaongea kama kalevi eh? Unakuja aliyezuia mikutano ya hadhara mwingine, anayekuja kutoa tamko la kufunguliwa mikutano ya hadhara mwingine. Kwa nini isingetumika ile njia iliyotumika mwanzo? Aliyezuia mikutano ya hadhara ndo aliyetakiwa kuja kutoa kauli kuwa mikutano sasa free, endeleeni. Anazuia waziri wa mambo ya ndani, anakuja anafungua msemaji wa jeshi la polisi. Au huoni kama kuna kitu tunachezewa kama kaufala fulani? Hata hao vyama vya siasa nayo vimekosa ushirikiano, au wengine wanaendekeza njaa. ACT sijui hii Chaumma hakihesabiki kama chama cha upinzani, hiki ni CCMB. Hivi vyama vingine vilihitaji kuunganisha nguvu kupambana na hao watawala weusi. Hakuhitaji Chadema. Chadema ni yetu. Chadema ujue, Chadema ni mioyo ya watu.
Wakati wana
Chadema ni mioyo ya watu.
Mishimboka ikikuita pia naye itamsaidia.
CCM wakisema sasa hivi waanzishe na wenyewe tone tone,
Seneta Mombasa
watoe wa UVCCM na wa CCM wenyewe, yaani waseme tu wananchi, changieni chama, wapeni mwezi hata milioni 100 haifiki, wapeni mwezi wazungushe tone tone, milioni 100 haifiki.
ambayo
Kwa sababu gani? Hiki chama kimeshatoka mioyoni mwa watu. Watu wanaona kabisa tukiendelea kukumbatia hiki chama tutaendelea kuishi maskini hivi hivi, maskini ataendelea kuwa maskini na tajiri atazidi kuwa tajiri. Mifumo, kwa mfano mifumo ya majeshi JKT, vijana wanaenda wanapiga JKT wanamaliza, hamna ajira. Kuna watu wanatolewa huko shortcut, ajira zipo kwa ajili ya watoto wa viongozi. Vijana kibao wamepita JKT na tuko nao mtaani. Mnamaliza kupiga kozi, mnaambiwa rudini, tutawapigia simu. Mnakuja mnaambiwa jeshi haliajiri, jeshini ni kwa ajili ya kujitolea. Hata hizo nafasi za kujitolea zenyewe ni hazipo, zinachukuliwa na kina nani? Ni watoto wa viongozi, na hao wanaenda kuwekwa kwa ajili ya maslahi yao ya baadaye. Yaani nikisha staafu na mtoto wangu yuko sehemu hizi, mali nilizochuma kwa njia ambayo sio sahihi zitalindwa na mtoto wangu. Ndio mambo wanayofanya kina Museveni. Museveni sasa hivi yule pale anatakiwa akae pembeni, aachie nchi, lakini anajua kabisa hapa nikiachia nchi mwanangu natakiwa akae hapa hapa ninapotoka natakiwa akae mwanangu, afu huku chini kwenye mambo ya ulinzi wa nchi natakiwa tena akae mtu ambaye anatokana na hii cheni yangu ambayo nimeitengeneza. Kwa hiyo sasa hivi Kikwete kastaafu, mwanae si huyu hapa, si naibu waziri, si waziri wa nini, si huyu hapa, yuko kwenye system. Sasa hivi mambo ya si madawa manini, usemi chochote, karudi kwenye mfumo. Miaka 5 ameishi kwenye msoto, yaani miaka 2016 mpaka 2020 21 Wameishi kwenye msoto mkubwa. Angalia matajiri walivyokuwa wanafyata. Matajiri walikuwa wanatoa milio kila sehemu, maskini walikuwa wanatoa milio, lakini Magufuli alitufundisha jinsi ya kufanya kazi, kutafuta pesa. Kuwa wewe kama ni mpambanaji utafanikiwa. Kama umezoea kutumia shortcut utatoa mlio. Milio walianza kutoa kina Manji, kina naye, sisi hatuwezi kuwekeza kwenye hiyo nchi. Kwa nini? Kwa sababu biashara zao za magendo zilikatwa. Madini tulikuwa tunasafisha wenyewe hapa, yanapembuliwa hapa hapa. Sasa hivi mchanga unasafirishwa unaenda nje, dili tushapigwa, madini mengi yanaenda nje. Haya, wachimbaji wadogo dogo sasa hivi hawatakiwi, wanakimbizwa migodini kila siku. Magufuli aliwatengenezea mifumo mizuri. Kipindi cha Magufuli hawa kina GSM si walikuwepo, walikuwa na hela za kufuru kama wanazofanya sasa hivi. Ukija kuangalia huu usajili si kwa mfano usajili wa Yanga, watu wanasema GSM anatoa hela, ile sio hela yake, zile ni kodi zetu. Yaani yule amewekwa kama kivuli, haiwezekani. Ile timu inaingiza shilingi ngapi mpaka ikatumia usajili wa bilioni labda 30 kwa dirisha moja? Mfanyabiashara gani anaweza kawekeza hiyo hela? Najua haiwezi kurudi kwa viingilio vya kiwanjani, kwa mauzo ya jezi, ni uongo. Hiyo ni hela ambayo inachukuliwa ya wananchi, inakuja inaletwa kwenye mambo ya hanasa. Tunaambiwa GSM anatoa hela. Mimi kila live naambia kabisa hili ninalikataa 100%. GSM alikuwepo wakati wa Magufuli na alikuwepo Yanga, alikuwa anaiona. Mbona hakuwa na hii nguvu, hakuwa na hiki kiburi cha kumwagamwaga hela? Hela sasa hivi zinatoka tu, hazina mfumo. Yaani sasa hivi ukisema bilioni 2, kuna mchezaji anajua kupiga danadana huku, alikuwa anatakiwa upande wa pili, mleteni huku, anachukuliwa kwa sababu hela zipo. Hela za kina nani? Wananchi. Au wanaokamatwa si bodaboda, bodaboda yako ikikamatwa unaenda unatozwa 70,000, inaenda wapi? Ndio hizo hela zinazozunguka. Hizi kodi si za machinga, mtu unatembea na nisikia mtu mmoja anasema kama ukionekana unatembeza si mifuko si nini, wao wanatoa bukubuku. Imagine mtu mtaji wake labda ni 10,000, kitu anachokipata kwa siku ni shilingi 5,000, nauli anayotumia kutoka nyumbani hadi kule anakoenda ni shilingi 2,000. Azunguke akutafutie 30,000 kwa mwezi, bukubuku kila siku 30,000 ni kodi yake ambayo inatakiwa akulipe kwa mwezi, wewe kama serikali. Huyo ni mtu ambaye yani mtaji wake hautoshi hata akifanya biashara hiyo miaka 10 hawezi kununua kiwanja na kujenga. Hiyo ni tunawekwa kwenye maisha ambayo ni ya chini, tuzidi kuwa chini chini chini, hatuwezi kuinuka kwa hali hii, kwa uongozi huu uliopo. Yaani tuko kwenye situation ambayo kama hatuwezi kuungana basi, lakini sisi tumeishi kwenye unafiki. Yaani Watanganyika tumeishi kwenye unafiki. Tumekuwa tumepanga mara ngapi maandamano? Tunapanga vizuri, tumepanga Desemba 9, wametafutwa mabodaboda wenye viti vyao wamekusanywa, wametafutwa hao wakina sui Kombo sui nani wakina Mwaipopo, kipindi hicho hakuwepo, alikuwa hajulikani hata sui alikuwa anauza alikasusu huko sui nini. Wameanza kupiga kampeni, wananchi wameingia ubaridi. Mtanganyika ni Watanganyika, yani ni tuna roho fulani hivi tu, sui Nyerere alituwekea roho ya uoga, yani ni wachache sana ambaye mtu unaweza ukajikuta yuko tayari kufa kwa ajili ya nchi. Tumekuwa tukipanga, watu wanakusanya, wanapewa 10,000 10,000, wanaanza kampeni, watu wanaingia ubaridi, wanapanga magari yao barabarani, watu wanakaa ndani. Oh, tutafungua maduka, fungueni, fanyeni biashara, watu wanakaa ndani. Sisi tunachofanikiwa kwenye maandamano ambayo tumekuwa tukiyapanga toka ile Oktoba 29 yaliyofuata, tulichofanikisha ni hasara, kwa sababu hata huyo fisadi naye anategemea nchi iingize kodi. Hizo siku za maandamano, kwa mfano hii Sabasaba, hakuna ile iliyoingia. Ndio maana Sabasaba walisogeza siku mbele. Tena mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nimsikia anaongea kwa ukali kweli, inatakiwa watu waje watembelee huku, kuna biashara, watu inabidi waje kwa wingi. Sabasaba ilikuwa nyeupe, watu si walikaa ndani. Nyie mnatishatisha watu na magari yenu barabarani huko, nani anaenda Sabasaba? Maduka yamefungwa Kariakoo nyeupe. Yaani Kariakoo ulikuwa unaweza kucheza gofu, mkakaa kila mtaa mnacheza gofu watu karibia 300, kweupe kabisa.
Ile yote ni nini? Serikali imepata hasara mabilioni na mabilioni, hakuna kilichoingia. Sabasaba ikabidi waongeze siku toka tarehe 7 mpaka tarehe 13. Hicho ndio kilichofanikiwa. Lakini hii ya tarehe 29 mwezi wa 10, atakayekaa ndani akae, sisi tutakao kufanikiwa kutoka tutatoka. Wewe kama una picha ndugu yako beba. Haya, hauna ndugu uliyepoteza, beba bango la katiba mpya. Wanasemaga sisi tukiandaa maandamano ni maandamano ya fujo. Hakuna maandamano ya fujo. Wanasema tupeleke barua. Barua inapelekwa kwa njia mbili. Kwa nini walazimisha mtu apeleke barua mkononi? Tunatuma barua kwa email na wenyewe waijibu kwa email, na wao hawatakiwi hata kujibu. Wao wamepewa taarifa ni kujibu kuwa tumepokea basi. Kwa hiyo hawataki kusema kuwa yes tunakubali maandamano au tukubali. Sisi tunatoa taarifa ya maandamano kuwa sisi tarehe 29 mwezi wa 10 tutakuwa na maandamano ya kuwakumbuka Watanganyika wenzetu waliofariki mwaka jana. Nyie kama watawala, si mmegoma kuwakumbuka, mmegoma kuwaheshimu, mmewaua. Haya, mpaka sasa hivi watu hawajui ndugu zao wako wapi. Basi kwa huo uchache tu, wale wenye kumbukumbu, mimi nilikuwa na ndugu yangu alikufa hivi na hivi, ila sikufanikiwa kupata mwili, tukutane. Kama unaweza beba bango, kama unaweza beba picha, kama una t-shirt, print t-shirt, andika huyo aliopotea au aliokufa hivyo. Hawa kina Polepole, sijui nani Mdude, nani Dennis Soka, yule mchora nini yule mchora, alikuwa mchoraji yule Chaula, watu kibao waliopotea hii miaka hivi karibuni. Beba bango tudai wako wapi, kwa sababu hakuna mtu amewahi mwili wake umewahi kukutwa. Ina maana hao watu inawezekana wapo. Tunaambiwa kuna jumba lipo Kigamboni wanafichwa hao watu. Hilo jumba, ina maana hilo jumba halina majirani. Miaka yote watu wa Roteko watakuwa nakaa hapo, ina maana hakuna majirani eh? Ina maana kama majirani wapo wanajua hicho kitu, hawawezi kutoa dodoso dodoso kwa wananchi wachache. Hilo jumba likajulikana ni jumba fulani, watu ndio wanaenda kufichwa pale, hata kama lina ulinzi wa aje. Kuna watu pia wapo huku ground, ni watu wa juu, ila tu ni mifumo ndio inasababisha wanafanya mambo kwa kificho. Lakini jambo kama hilo likija kutokea, kuna watu wanaelekeza kabisa, nyinyi mkitaka kufanya kitu fulani, mkitaka labda maandamano, mnataka kwenda, fanyeni hiki na hiki na hiki, bebeni mabango, bebeni bendera, bebeni hiki, hakuna mtu atawagusa. Wanasema maandamano ya Oktoba 29 yalikuwa na fujo. Fujo walianzisha polisi. Haiwezekani mtu wa kwanza anapigwa risasi anaanguka, mnaokota, hamjakaa saa huo mwili hamjaondoka nao, imefika gari mnaanza kufyatuliwa risasi. Nyie ni akina nani? Mungu ametupa silaha, mawe yapo. Nyie mna bunduki, sisi tuna mawe. Kwa ndo kilichokuwa kinatokea. Yaani sio kama eti ni wananchi walianza, oh tupige tupige, hapana. Mbona ilivyokuwa yanapita magari ya jeshi mwanzo, kwa tunaenda nayo na wenyewe wako wanaonekana wako tuko pamoja tuko pamoja, kumbe ilikuwa ni kutuzuga. Tunafika sehemu wanatuacha, tunashono tunashono, wanapotea. Kwa hiyo jamani, kwenye ukombozi nahitaji muwe na roho ngumu sana. Hii mambo ya hizi movement, watu wengi sana wameishia njiani. Mtu unatafutwa kula milioni 50, hatutaki utupigie kelele mtandaoni, kula hivi, badilisha upepo. Wengi si waona kina sui Baikola sui Bikola sui ndo nani, mimi namuonaga. Haya, yule Tulam. Sasa Tulam, mtu kama Tulam namuhurumia sana, kwa sababu yeye anahisi anajisafisha, lakini siku akimtia mkononi yule atakuja kusimulia kizazi na vizazi kwa vitu alivyokuwa anavifanya live, alivyokuwa anazipiga video, alizokuwa anajirekodi. Ameanza kurudi, anasema amerudi, anataka ajisafishe kwa kusema kuwa kuna sehemu tulipanga, tulikuwa napewa hela, kuna watu wana maisha mazuri, mimi kama mwanaharakati. Jamani, kama kuna wanaharakati wanalipwa, acheni walipwe. Sisi wengine ni watu tu wafia nchi. Hata hiyo kusema si kwenye maandamano walikuwepo watu wamelipwa, hiyo mimi ndo mtu ambaye siamini kabisa, kwa sababu mimi nimetoka nyumbani na washikaji zangu twenzetu road, tumeingia road, hakuna mtu aliyepewa hata shilingi moja.
Sasa hivi imeundwa tume ya haki jinai, sijui wanatafuta mtu wa kumwangushia jumba bovu. Hizi tume zinaundwa si jaji kutoka nchi gani, si Msumbiji, si wapi. Hii ni wanatafuta mtu wa kumwangushia jumba bovu. Toka tume ya Chande imeundwa, tulikataa hii tume. Huwezi ukaunda wewe, wewe ndo mwenye makosa, wewe ndo mtuhumiwa namba moja. Unaundaje tume ije kuchunguze wewe? Itakuja na majibu gani? Ndio maana zikawa danadana nyingi, zimefika siku 100, imeenda umeongeza mpaka mwezi wa nne toka mwezi wa 11. Majibu aliokuja ndo yale yale tuliokuwa tunafikiria. Alafu baada ya hapo kocha katia mpira kwa pani, kakimbia nao, akwambia huu mpira ni wa kwangu, hakuna mtu anaruhusiwa kuuulizia. Si ndio alichokifanya? Sasa kulikuwa na haja gani ya kuunda tume kama tume, yani majibu yanayotokana na tume ni ya kwake, hatakiwi mtu kuyahoji wala kujua kilichoko ndani ya tume. Watu mwanzo ilikuwa inaenda vizuri, mwanzo kabisa watu wakawa wanajitokeza wengi tu, wanatoa ushahidi, mimi si nilikuwa na mume wangu alitoka, aliitwa tu sehemu, alikuwa anaenda kununua sijui nini, nashangaa napigiwa simu muda huo huo, naenda namkuta mume wangu amepigwa risasi hivi. Sasa ile wakaamua wachomoe betri, wakasema hapa hii tukienda nayo live inaenda kusumbua. Sasa hivi tutakuwa tunaipiga gizani. Wakaipiga gizani hiyo miezi sijui sita, wamemaliza, wamekuja nayo majibu waliokuja nayo. Sasa hivi tena imeundwa nyingine, haki jinai. Hiyo haki jinai wanatafuta mtu wa kumwangushia jumba bovu. Ni nani? Watu tu watawananilii, watu wa Chadema tu ndo wako na hali mbaya. Sasa watakuja kumkamata mwananchi huyu, wananijua mimi ni nani? Walishawahi kunisikia nazungumza sehemu yoyote? Walishawahi kuniona? Watatafuta labda Heche, Heche naye atawauliza, jamani, wakati anatokea hayo mimi sikuwepo, si mlikuwa mmenishikilia, mlikuwa mmenishikilia, nimekuja kuachiliwa, nchi ishatu, yani sijui kinachoendelea. Wataenda kunini, sijui list, yani vitu. Hebu aendelee mchangiaji mwingine kidogo, kwamba nitulie. Aendelee mchangiaji mwingine.
Yeah, okay kaka mwananchi, asante sana. I think host yuko mbali na simu yake, ndo maana nilikuwa tunahitaji labda yeye ataongea kitu, that's why. Yeah, ni kuna huyu nani anaitwa Mr. Peace. Masterpiece huyu tunaomba tumfollow, sijui kama bado yuko hapa. Tunaomba basi utume kopa kopa au utume message ili watu waone akaunti yako wakufollow. Tunaomba tufollow akaunti ya Masterpiece kwa sababu akaunti yake imepata shida kidogo, so ni akaunti mpya, hawezi kupanda, hawezi kufanya chochote kwa sababu hana followers. And then kuna mtu pia amesema kwamba wanatafuta mtu wa kumtupia mzigo. Ni kweli Mikaeli, umeongea kitu kizuri sana. Ni kweli wanataka tu, wanatapatapa ukweli, hawataki kusema ukweli, ila wanazunguka zunguka ili wapate mtu wa kumtupia mzigo. Sasa na itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni ngumu sana kwa sababu nchi kama nchi wao ndo wanailinda nchi, itakuwa ni ngumu kutupia watu mzigo kwa mauaji yale yaliyotokea, itakuwa ni ngumu sana. Yaani mimi hapo hata sitetemeki wala si nini kwamba sijui wanatafuta mtu wa kumtupia mzigo. Maswali ni kwamba nchi ipo mikononi mwao, ni nani aliyeruhusu mipaka hii? Mipaka inalindwa na wanajeshi. Kama kuna mtu aliingiza watu wa kuua Watanganyika, ni nani aliyefanya hivyo kama sio serikali?
Yaani hapo hata kama wakitafuta mtu wa kumtupia mzigo hakuna, haita make sense. Hakuna watu ambao wataelewa, hakuna mwananchi ambaye ataelewa. Hata hii tume walioiunda sijui watafute mtu wa nini, watu waliotuma pesa, waliowapa Watanganyika pesa ili waandamane, sijui wafanye vurugu, hakuna kitu chochote. Hata kama Watanganyika wangechoma nchi nzima, stili yani adhabu yao sio kifo. Hata kama Watanganyika tungefanya kitu gani, adhabu ya maandamano sio kifo. Kifo ni kosa la mwisho. Kosa ni yani mtu ukishaua basi unakuwa ni mtu ambaye wa ajabu sana, wa ajabu sana. So guys, mimi niko hapa kuambia tuko tuna maandamano ya Mei 29 yanakuja tarehe 29 mwezi wa 10. Kwa hiyo tutokeni kwa wingi kwa ajili ya kukomboa nchi yetu. Tutokeni, nchi yetu inatuhitaji sisi, inatuhitaji sisi sana. Tuunganeni. Leo unaweza ukahisi kama mimi niko safe, lakini angalia wale vijana waliouliwa juzi. Angalia hao vijana walikuwa hawajui kama wanaweza kupatwa na iko kitu. Kwa nchi yetu haiko salama hata dakika moja, haiko salama kabisa. Kwa tufanyeni tukomboe nchi yetu, tufanyeni juu chini, tuacheni uoga, tuacheni uoga wa kujificha ndani, tuacheni masuala ya kusingizia kwamba eti wanaharakati wanachafua nchi au wanaharibu nchi, hawataki amani ya nchi. Hapana, sisi tunataka nchi ambayo ina haki, nchi ambayo inafuata sheria, nchi ambayo inamheshimu Mtanganyika. Ndio nchi ambayo tunaitaka sisi. Hatutaki nchi ambayo mapolisi wanaua wananchi eti kwa sababu mimi ni polisi nina uwezo wa kufanya kitu chochote. Hapana, hatuhitaji iko kitu ndani ya nchi. Tunaishi nchi ambayo tunaogopa, nchi ambayo ilikuwa mwanzo unatoka hata saa 8 usiku unaondoka zako hupati kitu chochote, lakini sasa hivi huwezi kabisa kufanya iko kitu, kwa sababu nchi imekuwa inaogopesha. Na mbaya wanaofanya hivi vitu ni askari, yaani wanafanya hivi vitu ni polisi, ambapo mwanzo ulikuwa ukipata tatizo unakimbilia hata kituo cha polisi unakuwa safe. Sasa hivi ndugu yangu, ni bora ukimbie msituni kama yule mlinzi wa Lissu alivyofanya, alikimbilia msituni ndio kawa pona pona yake. Unahisi alikuwa haoni vituo vya polisi? Alikuwa anaona, ila anajua kabisa mimi nikishaenda polisi ndo basi kwisha habari yangu. Tunaogopa, tuko ndani ya nchi ambayo inaogopesha, ina huyu ibilisi mtoa roho. Yaani hao maaskari sio watu tena, ni mashetani ambao ni wanyonya damu za Watanganyika. Ukikutana naye polisi, kimbia ndugu yangu, kimbia uwezavyo. Imagine askari anang'ata mpaka kidole ili tu amnyanyase Mtanzania. Hataki hata kulipa pesa, anaombwa pesa, hataki. Yaani ni kama unawaza kwamba kwani wewe wakati unataka usafiri ulikuwa unataka nini? Kwamba upande for free, pikipiki ni yako au inakuwaje mpaka unamng'ata mtu kidole kisa tu mtu amekudai haki yake? Kwa Tanganyika inahitaji sana kukombolewa. Iko sehemu mbaya, inadidimia kila siku. Kila siku tuko katika, tunaishi na watu, tumezungukwa na watu ambao ni wauaji, ni mashetani, wanatisha sana. Yaani wanatisha, mimi naogopa polisi kuliko hata sijui simba. Bora ukutane hata na simba kuliko hawa polisi wa Tanganyika. Yaani mimi imeniumiza sana hii kitu ya jana hii. Yaani vijana wamepotea tu njia, ndio ikawa mwisho wao. Kweli?
Alafu wewe uko hapo umerelax kabisa, unasema eti nipo kwenye nchi ya amani. Ndugu yangu, hauko salama, hauko salama hata siku moja, hauko salama. Ni kwamba tu siku yako haijafika ukutane na hawa polisi. Yaani siku ukikutana nao ukawa wao na wewe, ndugu yangu, wanakumaliza, wanakumaliza kabisa kabisa. And then naweza nikamkaribisha nani huyu anaitwa QFR. Karibu kaka.
Kazi na moja namalizia hapa.
Hey, asante. Host umerudi? Host I think ameenda mbali. Mombasa, unaweza ukaongea au wewe ni
Ah, sawa. Sawa.
Guys, naomba tu follow account ya Mr. Peace hapo, anaitwa Masterpiece. Account yake hii hapo mpya, tunaomba tuifollow. Karibu kaka, unaweza ukaendelea.
Sisi inatia huzuni sana. Sisi wa Tanzania tumekosa utu na ubinadamu. Ndio kitu kinachotusumbua saa hizi. Utu na ubinadamu, sio uchu tu wa madaraka, ni utu na ubinadamu tumeshakosa. Haki hamna kabisa inayofanyika. Ndio shida bado tunatuumiza kabisa na tutaendelea kuumia sana, kwa sababu kama mtu anafikia hatua hiyo akufanya kitendo kama hicho, alafu mwisho wa siku achukuliwe hatua yoyote, kwa sababu si ukitamia kama ameshikiliwa amekamatwa, nategemea kwamba afikishwe mahakamani ahukumiwe kabisa, kwa sababu ile swala kusema watasamehewa si kifo au ahukumiwe kabisa, kwa sababu amesababisha kifo cha mtu mwingine, na walikuwa hawana haki ya kufanya kitu kama hicho, kwa sababu wao kama wao walishajitambulisha kabisa, wameshasema wamepotea. Na kweli pale Ngorongoro kama umeshawahi kufika mazingira ya pale na kupotea kwa pikipiki ni swala la kawaida sana, kama watu wameshafika pale, wameshapita wanapaelewa. Lakini sasa sishangai askari wanyamapori kufanya kitendo kama hicho kwa nchi yetu tulipofikia saa hizi, sishangai sana, kwa sababu watu wanaamua wenyewe wafanye nini na hawachukulii hatua, hawakemewi, yaani wanajiamulia tu watakachokifanya sawa, kwa sababu kama viongozi waliowateua au viongozi walio juu yao hawatekelezi kama viongozi, wanafanya tu kama kujiridhisha, kwa sababu kama lile tungesikia tumeshasikia tamko kali kutoka kwa rais aliyekuwa juu, kwa sababu raia mmoja akipotea au akiuawa ana dhamana kubwa sana kwenye nchi ambazo zinajali haki ya binadamu. Sisi hapa haki ya binadamu haijaliwi, ndio hichi tunachokiona saa hizi, hakuna kinachoendelea kwa sababu mbona mtu ameshasababisha. Sisi tujue hilo sio la kwanza, matukio mengi yanatendeka, lakini wewe kama kiongozi, kwa nini utoki nje ukarani matukio yanayotokea? Swali hadi sasa hizi ndo tunajiuliza, kwa nini rais wa nchi kama kiongozi mkuu awe waziri mkuu awe si makamu wa rais, kwa nini hawajitokezi juu ya hadhara au juu ya waandishi wa habari wakajitokeza na kurani? Kwa sababu naona matukio kama haya, kama rais kweli angekuwa anajali raia na wananchi wake jinsi gani wanavyozidi kuhangaishwa au kuteseka na jeshi la polisi, angetoka nje akajitokeza basi kurani hata, kwa sababu tamko la rais kama kwenye nchi ile inakuwa kama ni amri. Lakini leo hii ndugu yangu, naona kabisa mtu yupo kimya, karelaksi, anaona kawaida watu kupotea, kutekwa, kunyanyaswa, kunyimwa haki yao, yeye anaona ni kawaida. Jamani, tufanye nini sasa? Cha kufanya sasa tushikamane tu. Yaani saa hizi imeundwa tume ambayo inaenda kumchunguza mhalifu. Yaani mhalifu ameunda tume kujichunguza mwenyewe. Sio Tanzania ni sisi nani katuroga? Eh? Kwani sisi, yaani ni sisi ni nani aliyeturoga? Eh? Basi tupeleke tuletee mapadi na maparoko atuombee. Sisi ni nani aliyeturoga? Au ni ujinga gani tunaofanya? Kwa nini tusiamke kuamsha akili, kila mtu akaamka kwa upande wake? Yaani sasa hata kama ni siku kukuta wewe unaona kama hawa hata hawakuwepo kwenye harakati, lakini limewakuta. Mateso kila mtu anamkuta hapa, hata nyie UVCCM haya mateso yatawakuta tu, fanya mfanyaro, kwa sababu kama misingi iliyopandwa iliyowekwa saizi misingi ya unyonyaji tu, wewe mtu wa chini utanyonywa, na wanachofurahia wenyewe wanataka saizi, yaani wanataka waendeshe nchi Kwa kumwendesha mtu, kwa sababu kama sasa tumetengeneza umaskini, ina maana sasa tutakuwa omba ukipewa kiasi fulani hautazungumzia kitu fulani, ukipewa kiasi fulani hautazungumzia kitu fulani. Ndio tutazidi tuishi hivyo kweli? Tutafika? Watanzania tuamke basi. Kama sasa hivi tumeshatangaza kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 tutakuwa na maandamano ya nchi nzima, kwani tusiamke basi kushikamana? Kwa unaona hali inazidi kuwa ngumu, tunaendelea kujificha ndani, kukaa ndani, kutoka kwenda kupigania nchi yako hautaki. Wewe unategemea nini? Si unategemea kule tunapoelekea ni pabaya zaidi kuliko hapa tulipo, kwa sababu huyu mama ukiangalia kwa asilimia kubwa sasa hizi anaenda kumaliza na waweza utawala wake, yeye anavyodai anaenda kumaliza utawala wake. Unazidi atafanya nini? Hafanyi chochote, hatafanya chochote kwa sasa hivi. Kwa sasa ni cha msingi sisi ni kutoka nje, umeona? Na kwanza sasa hizi nitakao tushambulie kweli huko mitandaoni, yaani wote mitandao ichafukwe, tuchafuke kweli kweli. Lakini sasa utashangaa mtu ataposti ujinga Kizimkazi, ataposti si Kizimkazi Facebook, hivyo vya nini? Si mara Mangungu mara hivyo, vinawafaidisha nini kama sio ujinga? Nyie mnafaidika na nini vitu kama hivyo vya kipuuzi? Mnafaidika na nini? Kwani tusitoke nje kuungana sisi? Kama sasa hizi itakuwa hilo swala tukemee nchi nzima, tulisupport na kulilani kabisa kwamba hawa watu wachukue hatua, na sisi tunaona kwa sababu kama wamefanya hivyo, si kwa mchana, si za ngapi, kwa asubuhi, kama wamefanya hivyo tuchome live. Sasa kwa nini wasichukue hatua live na sisi tuone kwamba aliyoshikilia ni fulani fulani fulani? Sio kuambia tu wameshikiliwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi nao wanakuwa wajinga sana, tunaona si wajinga. Mara nyingi matukio yanapojitokeza huwa wanatoka nje wanasema kwamba oh, hawa watu wamechukua hatua, au huoni siku moja hata kesi imeshafikishwa mahakamani au mtu kashasomewa hukumu. Ni uongo, uongo, uongo. Ila iba kuku sasa, ukishaiba kuku baba, hey, hey, hatari wewe. Yani raia chini kaiba kuku atahukumiwa kifungo na wenyewe mtajua kwamba kachukuliwa kifungo. Lakini hawa wanaofanya matukio makubwa wanapoteza uhai wa watu, achukulia hatua ipasavyo. Tufanye nini sasa? Ndio maana watu wanamwataki moja kwa moja rais, kwa sababu rais yeye ana mamlaka ya kukemea. Sawa, ni rais haramu, lakini yupo pale kwa ajili ya wananchi, kama kweli angekuwa anajali wananchi. Ndio maana sisi tu kila siku tunalalamika mtandaoni, tunasema rais aliyopo sio rais tunayemjua sisi, kwa sababu vitu vinavyofanyika yeye hatoki nje na basi yeye alijiapisha mwenyewe. Basi kwa nini asitoke nje kukemea? Why? Kwa nini sasa anakaa kimya? Kwa sasa tunasema huyu rais ni muuaji na anatakiwa achukuliwe hatua kama hatua zinazochukuliwa wengine, kwa sababu lakini sasa kwa saizi ni ngumu sana kuchukua hatua, kwa sababu kwa mfano saizi katiba iliyopo inamlinda yeye. Ndio maana sasa tuwapiga kelele, tunataka katiba mpya kwenye mambo kama haya, kwa sababu kama mambo kama haya, kama rais angekuwa na uwezo wa kumwajibisha, si rais ajibishwe tu, kwani si ni binadamu bwana? Yeye ni nani? Kwani akikaa pale juu na anakuwa kama Mungu? Ndio maana hivi vitu tunavyohangaika navyo, kwa sababu saizi hamna mtu atakayempeleka mahakamani. Unakumbuka kuna mzee mmoja kipindi cha huyo aliyopita hapa alikuwa kavu yule, si Lipumba si nani yule mzee wa watu, si Malisa si nani yule mzee wa watu, si alikamatwa kisa anataka kumfungulia rais kesi. Yule mzee sijui hadi leo akaachiwa, sijawahi kumuona tena mtandaoni wala sijasikia kesi yake ilishia wapi. Ni vitu kama hivi, kwa sababu inatakiwa rais naye ahukumiwe kama wengine, kwa sababu ni binadamu kama wengine, anafanya madudu mengi, tumeingizwa kwenye mikataba haifai, tuna yani vitu ni saga maga kabisa hivi vinavyoendelea kwenye nchi yetu. Tufanyaje sasa jamani, eh? Hasa sasa hizi mali zetu mmetupola, kila kitu umepora, madini umepora, mali asili umepora, mambuga za wanyama umepora. Unavyojua sikia ile mbuga, kuna wazungu wamepewa ile mbuga ya Ngorongoro wanao operate sasa, sio wameuziwa kabisa, na hisi kama atakuwa ameuziwa. Sasa jamani, mali mmetupora na kutua mtue, kwani basi mtuachie uhai wetu, eh? Mmetupora, tuachieni basi uhai wetu tuendelee kuishi. Kwa mnaendelea kutunyanyasa, mnaendelea kutumaliza, kutuua bila sababu ya msingi. Why? Kwani mnafanya hivyo? Sisi sio wajinga, tumeshajua sasa hivi. Ndio maana kinachowasihi wa Tanzania, kinachotakiwa tufanye sasa hivi, tushikamane. Umeona, sisi wenyewe ndo tunalindana saa hizi. Ona sasa tutakuwa tunakufa tunajiona wenyewe kama ule dogo alikuwa amemshikilia mwenzake kafa, anamuona yupo mikononi mwake. Jamani, why? Kwa nini? Kwa nini? Eh? Kwa nini mnaendelea kutumaliza kwa sali hiyo? Kwa nini tuendelee kwa tumewakosea nini? Eh? Sisi tumewakosea nini mnaendelea kutumaliza bila sababu ya msingi? Eh? Sisi hatukuja ili kwa ajili tufe, tutakufa kwa kusudi la Mungu, sio nyinyi mnaochukua tawala. Tumeshawachoka basi, tuachie nchi yetu. Kwa nini mfanye vitu kama hivyo? Kwa nini sisi kila siku ni wakuuawa? Pesa zetu mmekimbia, mali zetu mmeiba, eh?
Bato na wai wetu mnachukua. Ina maana sisi kweli Mungu, hata kama Mungu hatusahau, kwani mfanye kitu kama hicho eh? Yaani tunachohitaji saa hizi mtuachie nchi yetu, tutaki kitu kingine. Watawala mtuachie nchi yetu, tumeshawachoka bana, tumechoka, tumewachoka, tumewachoka tena sana. Tuhitaji chochote saa hizi. Watawala tumewachoka, tuachie nchi yetu. Vitendo vinavyoendelea vimeshatuchosha, kila siku kizungumkuti, kila siku mtu kafa huku huku kafa mtu. Yaani baada ya kufa wanyama sasa hizi tunakufa binadamu eh? Yaani hatusikii hata vifo vya wanyama wamepotea nyama pori kama alivyokuwa wapotezwa akina Farunani. Sasa hatusikii, ni wanadamu tu kila kukicha. Yaani ukiamka asubuhi hata usiku utaona taarifa, sehemu fulani kuna tukio fulani, sehemu fulani kuna tukio fulani, na viongozi wapo kwa ajili ya kupiga nchi. Juzi nimesikia, juzi ni majuzi kati hapa Rais Samia alienda Dodoma na alienda Kigoma. Kaenda Kigoma, anachodai yeye kaenda kufungua treni ya mwendo kasi. Hii nchi inafurahisha sana. Yaani na ukiwa rais kiraza kama huyu nchi inafurahisha. Kaenda Kigoma kufungua mwendo kasi. Yaani kutoka Dar Morogoro Dodoma, imeishia Dodoma. Hiyo reli ya mwendo kasi imeishia Dodoma. Kutoka Dodoma hadi Tabora treni ya mwendo kasi haijafika. Halafu mama anaenda kufungua treni kutoka Tabora kwenda Dodoma, kutoka Tabora kwenda Kigoma. Sasa wewe mwenyekiti mama, kutoka Dodoma kwenda Tabora haijafika, unaenda kufungua kutoka Tabora kwenda Dodoma. Hivi ni akili au matope? Yaani tumeshaona sisi ni shamba la bibi kwamba wajinga wajerewi, hapo watu wa Kigoma wanafurahia ujinga. Yote leni ninachowaambia, huyu mama kama atakuja kuifikisha Kigoma, hey, je, mtoe pungu zangu mavi haifiki kule, atatoka tu madarakani, haifiki. Kama hii Magufuli kaianzisha kwa asilimia, nasema asilimia kama 80 kufikisha Dodoma, ndo hapo kaishia Dodoma. Saa hizi kuna mkwamo wa pesa, unafikiri itafika Kigoma? Wa Tanzania sijui nani katuloga. Tuamke wa Tanzania, tupiganie nchi yetu. Tulipo saa hizi ni pabaya sana. Amkeni wa Tanzania, amkeni jamani, mpande wengine hapo chini. Mbona mpo tu chini hapo? Pandeni jamani, tuzungumzie swala nchi yetu. Pandeni tuzungumze swala nchi yetu. Bosi, pandisha na watu wengine hapo, sio hapo chini. Hawa waombi request wamekaa tu kimya hapo. Bila cha msingi tupigane jamani, tupigane sana na maombi tuongeze, Mungu atusaidie, tutafika, kwa sababu kama wameamua hivi kufanya, sisi basi tusimtegemee Mungu peke yake jamani. Mungu mwenyewe alisema pambana na atakusaidia. Tupambane sisi, tutoke nje, tupaze sauti. Basi hata wewe uweze hata kutoka kuandamana. Basi mtandao nao unaruhusu, tuma mtandaoni, shambulia mitandaoni. Mitandao nao ina nguvu zaidi ya kuandamana. Watu hata kuzungumza hamwezi, kuandika hata mnakala hamwezi, kuposta hata vitu matukio yanayoendelea hamwezi. Sasa wewe tuweke kwenye kundi gani? Tuweke kwenye kundi gani sisi? Kama nyie vitu vyote vile hamwezi, tuweke kwenye kundi gani? Si ndo wale wale tutakuwa unasema unaumia kwa ndani. Sasa unaumia kwa ndani. Paza sauti. Sasa mkiogopa sana hata wapoteza ngapi au atatupoteza ngapi? Basi tu wote aende aongoze na familia yake. Kama sote tunastahili kufa, atuue abaki na familia yake. Lakini hilo haliwezekani. Kwa nini tukubali kuuawa? Tusitoke nje kujitetea? Kwa nini? Kwa nini? Vitu vimekula yani sasa kwa kweli mimi muda mwingine napata hasira sana. Ningekuwa na uwezo au mamlaka kupewa tu dakika moja nikapewa, yani kwamba wale yani nipewe one chance tu kwamba wewe unatakiwa ufanye nini na Mungu, mimi nakata kabisa viongozi wote namaliza, naenda kujibu huko mbinguni. Hapana, kwa kweli ilipofikia hapa tumefikia ni too much. Hata tulipofikia hapa ni pabaya sana, ni pabaya sana. Sasa nataka tujitetee, yani Watanzania nataka tutoke nje tupaze sauti. Basi kama saa hizi tumepanga maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 kwamba kuanza kuwaenzi ndugu zetu waliokufa tarehe 29 mwakani, basi tufanye hivyo kwa
Constable Kenya